Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ameelezea imani kwamba mabadiliko yajayo ya serikali hayatavuruga mipango inayoendelea kuhusu mtaala wa umilisi CBC. Akiongea katika shule ya sekondari ya Kiwanja mtaani Kasarani, Magoha alisema anatekeleza hatua za kuhakikisha mpito bila matatizo yoyote katika wizara hiyo ili kulinda ufanisi ulioafikiwa hasa katika maandalizi ya mpito hadi kiwango cha junior secondary.
Profesa George Magoha katika siku zijazo atakabidhi hatamu za Wizara ya Elimu kwa mwingine. Imekuwa ratiba yenye shughuli nyingi kwa waziri huyo aliyepanda ngazi hadi kusimamia utekelezaji wa mabadiliko mengi katika sekta ya elimu kuu, miongoni mwayo ukiwa mtaala wa umilisi CBC. Mnamo mwezi Januari mwaka ujao, wanafunzi wa gredi ya 6 watajiunga na kiwango cha junior sekondari, na Magoha amekuwa akizuru maeneo yote nchini kuhakikisha mipango yote inatimia.
We are not doing this to be popular. We are doing this for our children. The transition is coming in January and it's going to be a very serious transition, a very serious period.
Waziri wa elimu alisema kuwa anataka mwenendo ulioko uendelee licha ya atakayechukua wadhifa huo baada ya uchaguzi wa tarehe 9 mwezi huu.
Whoever will take over my shoes, I would like to make it as easy for him as possible so that when he comes in or she comes in, she starts considering the next batch of classrooms which will require to be constructed.
Magoha amesema kuwa serikali imehakikisha kwamba ujenzi wa madarasa ya CBC unakamilishwa kwa wakati ufaao.
We are hopeful that we will accomplish the task because we are now at about 70%. We are very sure that this is something that the government is going to achieve.
Madarasa 1800 yako kwenye hatua mbalimbali za kukamilishwa na yanatarajiwa kukamilika katika muda wa majuma mawili yajayo. Jacqueline Macharia, Dira ya Magwiji.